Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kiukweli Mama Kanumba yupo kwenye wakati mgumu sana kwa kipindi hiki, hasa akikumbuka enzi zile ambazo kijana wake Steven Kanumba aliweza kupoteza maisha. Na wengi mnajua jinsi gani Kanumba alivyokuwa anakubalika na Watanzania. Jinsi gani kazi za Kanumba zilivyokuwa zinakubalika, jinsi gani Kanumba alivyokuwa anakubalika kila kona ya Tanzania. Kiukweli Mama Kanumba yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa. Mtazamaji, ukimwangalia Mama Kanumba mpaka anatia huruma. Mtazamaji, ukimwangalia Mama Kanumba mpaka anatia huruma, kachanganyikiwa kiukweli, kwa sababu kupoteza vijana wawili. Ukiangalia miaka kadhaa iliyopita Mama Kanumba alifiwa na kijana wake Steven Kanumba. Kanumba kama mnavyofahamu ni msanii ambaye alikuwa anafanya kazi zake vizuri na alikuwa anakubalika kila kona ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Na hakuna sehemu ambayo Kanumba alikuwa afahamiki. Kanumba alikuwa anafahamika kila kona ya Tanzania, kila mitaa alikuwa anafahamika. Lakini tena juzi tumeona Mama Kanumba umetokea msiba mwingine tena wa Seth Bosco Kanumba. Kiukweli hali hii inaleta sitofahamu. Kiukweli hali hii Mama Kanumba yupo kwenye wakati mgumu sana. Watanzania tuungane pamoja kumwombea Mama Kanumba kwa kipindi hiki kigumu, lakini pia tumuombe Mungu aweze kumsaidia na kumtuliza kwa hali hii alionayo, kwa sababu ni mama ambaye anaonekana yupo kwenye majonzi makubwa sana. Kwa sisi ambao bado tupo wazima, Mungu ametujalia uzima siku hii ya leo, ndio maana tunatizama mpaka matukio haya. Kiukweli tumshukuru Mungu sana. Lakini tukumbuke kwamba duniani tunapita. Duniani tulizaliwa mara moja na tutaondoka mara moja. Hakuna mtu ambaye ataishi milele. Kila mtu atakufa. Duniani tunapita. Duniani wote tunapita. Kikubwa tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumshirikisha Mungu kila jambo ambalo tunalifanya hapa duniani. Tuendelee kuombeana, tuendelee pia kumuombea Mama Kanumba kwa kipindi hiki kigumu ambacho anapitia mama yetu mpendwa. Tumuombee rehema kwa Bwana, tumuombee pamoja na familia yake, Mwenyezi Mungu awarehemu. Yupo kwenye wakati mgumu sana mama yetu Mama Kanumba, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini pia hata Watanzania wote kwa ujumla tuungane pamoja kumuombea mama yetu. Lakini pia tukumbuke hata siku moja moja kumtembelea Mama Kanumba kwa ajili ya kumfariji, kumpa pole, hata kukaa naye siku moja moja kuweza kuzungumza naye na kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Lakini pia Mama Kanumba kwenye msiba wa mwanaye Seth Bosco walikuwepo wasanii mbalimbali ambao walimsindikiza mpendwa wao Seth Bosco katika nyumba yake ya milele pale makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Walikuwepo wasanii wengi sana, wakina Lei Kigosi, tuliwaona watu mbalimbali, kuna kina Zembwela, kuna kina Steve Nyerere, kuna kina Mzee Dude, na walikuwepo pale wengi wengi wengi, wakina Chuchu, wakina Gabo walikuwepo pale, wakina Mlela, Yusufu Mlela walikuwepo pale. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kwamba watu wanampenda Mama Kanumba, wanamjali Mama Kanumba. Ukiangalia kama akina Eric Shigongo, mkurugenzi wa Global Publishers, na alikuwepo pale. Mimi nashukuru sana mtazamaji wangu wa PTV Tanzania kwa kuungana mimi mpaka sasa. Umesikiliza nilichokuwa nikizungumza hapa. Natumaini kwamba umeelewa kwamba tuendelee kumuombea Mama Kanumba kwa kipindi hiki kigumu anachopitia. Lakini pia tuishi duniani kwa upendo, kwa sababu duniani ni kama safari. Ni sawasawa wewe unatoka Mbagala unaenda Kariakoo, manake pale ndio mwisho. Kwamba nimetoka Mbagala naenda Kariakoo kufanya shopping.
Maana yake hauwezi kupitiliza Kariakoo kaenda Manzese. Kwa hiyo hata maisha ni hivyo hivyo. Hali uliyokuwa nayo leo sio hali ambayo utakuwa nayo kesho, au hali uliyokuwa nayo leo sio hali ambayo utakuwa nayo katika siku zijazo. Hatujui kesho yetu, zaidi ya Mungu pekee ndio ajuae. Tumuombe Mungu atulinde, tumuombe Mungu atupiganie dhidi ya maadui zetu, kwa sababu kila binadamu ana maadui usiku na mchana wanamfuatilia kwa ajili ya kuharibu nyota yake, kuharibu maisha yake, kuharibu ndoto zake za kila siku. Mwenyezi Mungu tubariki, Mwenyezi Mungu turehemu. Lakini pia nikuombe wewe unayetizama PTV Tanzania, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa PTV Tanzania. Tutahakikisha kwamba tutakuletea mambo mengi sana mazuri kama haya ambayo unatizama. Lakini baada ya wiki mbili kadhaa tutamtembelea tena Mama Kanumba kwa ajili ya kumjulia hali na hali ya maisha inaendaje pale nyumbani kwake kwa sasa. Tutaungana na familia hii ili kuhakikisha kwamba familia hii Mwenyezi Mungu anaibariki na kukirehemu. Kwa haya machache ni kuombe ndugu mtazamaji, nitakuwa sina la ziada. Kikubwa tu acha komenti yako hapo chini ili tuweze kuwasiliana. Lakini pia unaweza kutupigia simu au kutuma SMS au kuchat kwa njia ya mtandao hii WhatsApp, Facebook, Instagram, namba yetu inapita hapo. Tafadhali tuendelee kuwasiliana katika haya machache ambayo tunapeana hapa PTV Tanzania. Asanteni sana kwa kufuatilia PTV Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana, hasa wewe ambaye unatizama PTV Tanzania. Tutakuwa pamoja kadiri ya uwezo wetu hapa hapa PTV Tanzania. Asanteni sana. Mimi nashukuru sana mtazamaji wangu wa PTV Tanzania kwa kuungana na mimi mpaka sasa. Umesikiliza nilichokuwa nikizungumza hapa. Natumaini kwamba umeelewa kwamba tuendelee kumuombea Mama Kanumba kwa kipindi hiki kigumu anachopitia. Lakini pia tuishi duniani kwa upendo, kwa sababu duniani ni kama safari. Ni sawasawa wewe unatoka Mbagala unaenda Kariakoo, manake pale ndio mwisho. Kwamba nimetoka Mbagala naenda Kariakoo kufanya shopping, maana yake hauwezi kupitiliza Kariakoo kaenda Manzese. Kwa hiyo hata maisha ni hivyo hivyo. Hali uliyokuwa nayo sio tu, hali uliyokuwa nayo leo sio hali ambayo utakuwa nayo kesho, au hali uliyokuwa nayo leo sio hali ambayo utakuwa nayo katika siku zijazo. Hatujui kesho yetu, zaidi ya Mungu pekee ndio ajuae. Tumuombe Mungu atulinde, tumuombe Mungu atupiganie dhidi ya maadui zetu, kwa sababu kila binadamu ana maadui usiku na mchana wanamfuatilia kwa ajili ya kuharibu nyota yake, kuharibu maisha yake, kuharibu ndoto zake za kila siku. Mwenyezi Mungu tubariki, Mwenyezi Mungu turehemu. Lakini pia nikuombe wewe unayetizama PTV Tanzania, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa kabisa PTV Tanzania. Tutahakikisha kwamba tutakuletea mambo mengi sana mazuri kama haya ambayo unatizama. Lakini baada ya wiki mbili kadhaa tutamtembelea tena Mama Kanumba kwa ajili ya kumjulia hali na hali ya maisha inaendaje pale nyumbani kwake kwa sasa. Tutaungana na familia hii ili kuhakikisha kwamba familia hii Mwenyezi Mungu anaibariki na kukirehemu. Kwa haya machache ni kuombe ndugu mtazamaji, nitakuwa sina la ziada. Kikubwa tu acha komenti yako hapo chini ili tuweze kuwasiliana. Lakini pia unaweza kutupigia simu au kutuma SMS au kuchat kwa njia ya mtandao hii WhatsApp, Facebook, Instagram, namba yetu inapita hapo. Tafadhali tuendelee kuwasiliana katika haya machache ambayo tunapeana hapa PTV Tanzania. Asanteni sana kwa kufuatilia PTV Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki sana, hasa wewe ambaye unatizama PTV Tanzania. Tutakuwa pamoja kadiri ya uwezo wetu hapa hapa PTV Tanzania. Asanteni sana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.